Habari wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili kupitia chaneli yangu ya Dr. Mtitu. Basi kabla ya kuendelea, naomba usisahau kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo ambayo huwa naposti kupitia chaneli yetu ya hapa YouTube. Lakini pia usisahau kunifollow kule TikTok kama Dr. Mtitu, Facebook kule napatikana kwa jina la Dr. Mtitu, na Instagram pia vile vile Dr. Mtitu. Basi leo nimekuletea mwendelezo wa masomo yetu kupitia chaneli yetu hii ya Dr. Mtitu. Kwanza kabisa kwa wewe ambaye ndo unanisikia kwa mara ya kwanza, Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo nje ya mkoa huu, basi piga simu, na kwa wewe ambaye unahitaji kufika ofisini, basi piga simu uweze kupata msaada wa kufika ofisini kwa haraka zaidi. Basi kwa leo nimeleta mwendelezo wa masomo haya. Basi kwenye video hii unaiona hapo, hiyo inaitwa ubani uvumba, wengi wanauita uvumba. Uvumba huu leo nataka nikuelekeze siri moja ambayo bado hujaifahamu. Huenda kama umeifahamu basi hujaifahamu kiundani zaidi. Leo nakueletea mwendelezo huu. Basi uvumba utautumia kama ifuatavyo. Utautumia uvumba kwenye dawa kama kufukuza vitu vibaya kwenye nyumba. Unahisi nyumba ina vitu vya ovyo, unahisi nyumba ina mapepo chafu, unakuwa mtu analala kwenye nyumba anaumia mara nyingi, anaamka amechoka, lakini pia analala kwenye nyumba anaota ndoto mbaya za kutisha, analala kwenye nyumba anaona mang'amng'amu, analala kwa kustuka stuka, kwa kuweweseka weweseka, una wasiwasi nyumba inaweza ikawa ina vitu vibaya. Basi chukua uvumba. Uvumba huu utachanganya na vitu vifuatavyo kwenye huu uvumba. Usitumie uvumba peke yake. Chukua uvumba, chukua unga wa halititi, changanya humo. Chukua unga wa halititi, changanya humo kwenye uvumba. Lakini pia chukua msaka uchawi, changanya humo kwenye uvumba. Chukua mwingajini, changanya humu kwenye uvumba. Lakini pia bila kusahau mnyonga pembe, kuna dawa inaitwa nyonga pembe. Changanya humu kwenye huu uvumba ambao nakuelekeza hapa kwa ajili ya kufukuza vitu vibaya. Lakini pia utachukua dawa inaitwa kitota, utachukua dawa inayoitwa mzimia, utachukua dawa inayoitwa mtuzia, utachukua dawa inayoitwa mlugala, chukua dawa inayoitwa mwavi. Dawa hizo zote changanya kwa pamoja, weka na dawa inayoitwa mlangamia, changanya kwa pamoja. Utakuwa unachoma kila siku usiku. Choma, weka kwenye kitezo ama weka kwenye sufuria yenye moto au weka kwenye chungu chenye moto iwe inaungua. Pitisha kwenye kila chumba ambacho unahisi kina vitu vibaya, ule moshi ufukize humo ndani kwenye kila chumba ambako unahisi kuna vitu vibaya. Inshallah vitu vyote vitakwisha na utakuwa sawa na utalala usingizi mzuri sana kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu dawa hizi nilizokutajia ni dawa ambazo zinaua vitu vibaya, zinafukuza vitu vibaya, zinazima vitu vibaya, zinaondoa uchawi, zinaondoa kila aina ya vitu ambavyo havihitajiki. Hata jini mwenyewe anaogopa kusikia harufu hii ya ubani huu unaoitwa uvumba. Pamoja na hizo dawa zote ambazo nimekutajia, jini mwenyewe anaziogopa. Basi wewe ambaye unafuatilia masomo yangu, mimi nikutakie tu usikivu mwema na uweze kupata elimu ya kutosha. Mimi nafurahi wewe ukiwa unapata elimu na unaelimika kupitia tiba asilia na unakuwa katika asili yetu sisi wa Afrika ama wa Tanzania. Basi shukrani sana, Mungu aweze kukutia nguvu, uweze kufuatilia masomo yangu. Kwa wewe ambaye unataka kunipigia simu, namba zangu za simu ni hizo hapo. Kwa wewe ambaye unataka kufika ofisini, piga simu uweze kufika ofisini. Leo nilikuwa naelezea uvumba kwenye kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako ama ndani ya nyumba. Shukrani sana ndugu zangu.